Mtu mmoja amekamatwa na maafisa wa kitengo maalum cha kupambana na ulaghai katika mabenki nchini Kenya baada ya kujirekodi kwenye mtandao wa kijamii wa Tiktok akikatakata kwa vipande vidogo vidogo noti ya shilingi 100 ya sarafu ya Kenya. Sasa kwa mujibu wa idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai, maafisa wa kitengo cha uchunguzi wa ulaghai katika sekta ya benki walimkamata mshukiwa huyo baada ya uchunguzi kubaini video zake zilizosambaa sana mitandaoni. Kisheria, kuharibu au kuchafua noti za sarafu ya Kenya ni makosa chini ya kanuni za usimamizi wa sarafu zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Kenya. Sheria hiyo inakataza vitendo kama kuchana, kuchoma au kuandika juu ya noti za sarafu kwa sababu vinaweza kuzifanya pesa hizo zisiweze kutumika tena katika mzunguko wa kawaida wa fedha. Hivi majuzi tu Benki Kuu ya Kenya ilipiga marufuku kutumia noti za sarafu ya Kenya kwa kuunda mashada ya maua.